Kulingana na utafiti ambao nimeufanya, watu wengi wameweza kukoniwa pesa yao hapa kwa huu mtandao wa YouTube. Sasa basi, kama hutaki kuendelea kukoniwa ama ukakuja kujipata ndani ya bracket ya wale watu ambao wameweza kuibiwa pesa yao in a way yenye hata wewe unashindwa kuambia watu uliibiwa namna gani, nisikilize mpaka mwisho ili niweze kukuchanua, niweze kukuonyesha ni namna gani watu wanafanya mpaka wanaweza kupoteza pesa yao. Na kama umeweza kupoteza pesa yako, niko na suluhisho kwako. Naenda kukusaidia ili uweze kuona ni vipi unaweza ukasipata pesa yako. Manake I've come to realize watu wengi wamerakaiwa, wamekoniwa na wameibiwa. Na wengine bado wanaendelea kuibiwa, lakini wakiwa hawajaona kama wameibiwa. Hayo mambo yote yako hapa kwa mtandao. Jambo la kwanza unafaa kujua, huyu mtu ambaye anakuibia ni mtu mwenye umekaa so close na yeye, si mtu mwenye ako mbali ama anatoka wapi. Ni mtu mwenye umekaa. Kwa mfano, wale ambao wameweza kunipatia message ambazo wameweza kutumia mtu kama LevyneTv pesa, mtu kama Lamonike pesa, na hajaweza kukufanyia ile service ambayo ulikuwa unataka. Hawa watu wote umeweza kukaa close na yeye, ukaweza kumsubscribia huyu mtu, ukaweza kumpenda huyu mtu, lakini mwisho wake kumbe yeye ni kama ile panya ambayo inauma ikikufusa, inauma inafusa. Sasa uwezi ukahisi uchungu, lakini mwishowe utakuja kurealize ushaumwa. That is how these people are doing. Hivyo ndivyo wanavyofanya hawa watu. Kitu ya kwanza, these people, many of them wako na uongo ambao unakaa kama ni ukweli. Yes, ni unielewe, manake watu wengine nikiwaambia hapa huwa hawanielewi. Huyu mtu ako na uongo ambao unakaa kama ni ukweli. Kwa mfano, tukiongea kuhusu LevyneTV, yale mambo ambayo anayafanya, yako mambo fulani fulani ambayo ni ya ukweli na pia yako mambo fulani ambayo ni ya uongo. Akileta yale mambo ya uongo, ayareti akakuambia hii mambo ni ya uongo, anakuambia hiki kitu ni ukweli. Kuna video ambayo nitakuwekea hapa mwisho uweze kuona. Levyne ni anaenda atazungumza na mtu mwenye ako sawa. Maybe kama ni plot, anasema ni plot mtu ameweza kuibwa, ni mtu atakuja akiact tu, anasema plot yake imeweza kuibwa, sijui watu wamemuibia plot imeenda, sijui atafanyaje. Mtu atalia kabisa mpaka unaangalia unamuonea huruma wewe ambayo unaniangalia, unamuonea huruma. Ukishamuonea huruma, ndiye sasa anakuambia amemtuma huyo mtu kwa daktari wake. Daktari yake anakuambia nimemsaidia huyu mtu, ameweza kupata ploti yake, na anakuja hapa kwa YouTube. Mnamuona mtu akisherehekea, mtu akirukaruka, akisema ploti yangu nimeipata. Lakini wacha nikwambie kiukweli, ile ploti haikuwa imepotea, hakuna kitu chenye kilikuwa kimepotea cha huyu jamaa hata kidogo. Only lies, uongo ambao nimekwisha kukuambia ni uongo ambao umetengenezwa ukakaa kama ni ukweli. Wewe mahali huko umekaa ukiangalia unaona kiukweli huyu daktari wa LevyneTV amesaidia huyu mtu mpaka akapata ploti yake, amesaidia huyu jamaa mpaka akapata pesa yake ilikuwa imepotea mahali. Unamwamini, unasema kweli huyu mtu anafanya kazi nzuri. Sasa wacha na mimi, maana tunajua kama ni dhuluma zimejaa hapa kila mahali, watu wamedhulumiwa. Unaweza ukawa na wewe uko hapo nje uko na shida, pesa yako imepotea, kuna mtu alikuraghai pesa yako, na wewe sasa unafikiria unasema, wacha nami nijaribu huyu daktari wa LevyneTV ili angalau na mimi akanisaidia nikapata haki yangu. Unajua, si eti umeamua tu wacha utumane pesa tu hivyo hivyo kiujinga ujinga. Hapana.
Ni ile shida ambayo uko nayo iliyokupeleka kwake. Kiukweli, ukachukuliwa na hiyo shida yako ukaenda kwake, ukiamini huyu mtu atakusaidia. Na hiyo imani yote imejengwa kwa sababu umeweza kuona kuna mambo fulani fulani amewafanya na watu wakatokelezea wakiwa wakifurahi, wameweza kusaidiwa. Hata wewe ukaweza kujenga imani kwa jamaa kama huyu, ukamfurahikia, ukaona kweli huyu mtu atanisaidia, pasipo kujua huyu ni chui ambaye amelala chini akajifananisha kama paka. Sasa unapomtumia ile pesa yako, atakwambia sawa, pesa umetuma, ngojea, huyu daktari wangu ninamwamini, hata nitakuwekea kuna hizi voice note usikie vile anawaambia. Na hiyo ndio lugha anatumia kwa hawa watu wote, na hiyo ndio ujanja wanatumia kutoka Levyne TV kwenda Lamonike TV, wote wanatumia ujanja kama huo. Anakuambia ninaamini huyu daktari wangu atakusaidia, ngojea usaidiwe. Utangojea masaa yaishe, siku ishe, siku ingine ishe, utangojea mwezi umeisha na bado hujaweza kusaidiwa. Pesa yako imeenda, na kiukweli pesa yako imeenda, imeenda hivyo hivyo. Hakuna msaada wowote ambao utakaopokea kutoka kwa jamaa kama hawa. Hawa ni watu ambao wametafuta njia ya kutengeneza pesa yenye si ya halali, pesa ya wizi tu. Wao wanaendelea kusasa na kujaza matumbo yao kwa pesa ya kunyang'anya. That is how hisi umejipata umeingia kwa mtego wa kuibiwa. Nimetengeneza video si moja, nimezungumza na watu wengine wakatokelezea mahali, kama jamaa mwingine anaitwa Somebody Atandi. Yeye ananitusi akisifu Levyne kuwa anafanya kazi nzuri. Wacha nikuambie, wakati mtu anataka kukuibia, ako na agents wake pia. Ako na hao watu ambao wana act na yeye. Watakuja hapo chini, watakuambia wewe wacha kuingililia huyu. Huyu kitu anafanya ni mzuri, amenisaidia, amefanya nini. Kuna watu fulani watafurahikia wasema amefanya kitu mzuri. But without you realizing, hawa watu wamelipwa. Ni kama ile mchezo ni kamari wanauita. Yaani mtu anakuambia eti nimeweka hiki hapa, nimechange, nimeweka hapa, haya pata potea, fanya hivi hivi hivi, anachange anachange anachange, alafu anakuambia hiyo picha ambayo ameweka pesa iko wapi? Wewe unachukua hii. Ukumbuke mtu kama huyu kuna watu ambao wamemzunguka round ambao ni wateja wake. Akishaanza kufanya hivyo, wao wanajua chenye kinaendelea na kile ambacho wanakusa ni majibu sahihi. Akishakusa ni hii ndio hiyo, atapata pesa na uone wewe kabisa akipewa pesa live ukiangalia, na mwingine atafanya hivyo apewe live pesa ukiangalia. Lakini wewe mwenye uko innocent, jaribu kuweka pesa inaenda, na ukijaribu kumletea fujo jamaa kama huyu, kuna watu kando wanakuambia wewe toka, hizi ni kazi, si uliweka pesa peke yako, nani alikurasimisha? You see, hao ambao wanakuingilia njia kama hiyo ni wale watu wake ambao mwisho wake hii pesa wanapoipata kutoka hapa wanaenda kugawanya. The same way, that is how watu wameibiwa hapa kwa mtandao. Nimeshapata watu wengi wakilia, na wengi wa watu ambao wameibiwa ni wasichana ambao wako Saudi Arabia, wasichana wenye wameenda Katari kufanya kazi, na pia kuna hata mens, lakini ladies ni wengi. Sasa basi, unapoona mtu kama huyu, kwanza chunguza huyu mtu anafanya hii kitu anafanya ni real. Kwa mfano, naweza nikakwambia for free, kile kitu wengi wanafanya hapa kwa mtandao, they are only acting. They are acting for sure. They are acting. Akikuambia Shamba imeibiwa mahali fulani, na huyu mwenye ameiba tunamchukua kwa daktari ili aweze kutoa hiyo shamba, na anakuambia shamba imerudi, title deed zimerudi, ndizo hizi hapa, anakuonyesha. Lakini hakuna shamba ilikuwa imeibwa mahali, hakuna chochote kile kilikuwa kinafanyika. Kama unaweza amini, kuna huyu mwanamke alikuwa analia hapa, alienda with a genuine case, ameibiwa shamba, na akamwambia tafadhali, naomba basi na mimi nipate msaada. Akaambiwa tumana pesa, pesa ikatumanwa, lakini alipotuma ile pesa na kuambia simu zake zikasimwa, kila kitu kikaenda off, wala hakuna chochote wala lolote aliweza kufanyiwa. Mama wa watu ni mjane, ameenda angalau huku nje atafute pesa ya kusomesha watoto wake, lakini pesa imeenda, na tena si pesa kidogo, pesa mingi ameweza kuibiwa, kwa sababu aliweza kuamini watu kama hawa, na kwa sababu ya ile shida ambayo alikuwa nayo ndio ilimpeleka hapo. What are you supposed to do? Number one, wacha kuamini watu ovyo ovyo. Na kama unataka kutuma pesa yako, jua kabisa you have a guarantee ya ile service yenye unataka kufanyiwa. A guarantee maybe ni ile kitu yenye umeenda mpaka kwa ground ukaona, ukafanya, ukajua hata mwenye umepea pesa yako ni nani. Ukianza kumfuata, in case amepotea, utamfuata wapi? Yes. Lakini kama uko tu umeona tu kwa mtandao, ukaamua kufanya mambo kwa mtandao, dadangu, mambo itakugeukia, mambo itakuchemukia na hutapata amani, hutapata amani, maana hawa watu ni wezi. Yes, mimi nakwambia these people are con men and con women. Wengine wako wamejaa hapa. Sasa kitu unafaa kufanya, kuna watu ambao tumezungumza na wao ambao wako serikalini, tunaendelea kufuatilia kesi kadhaa ambazo zimeweza kufika kwa meza yetu. Kama wewe umedhulumiwa kwa njia kama hiyo, niambie kwa comment section, uweze kuprovide the SMS, the voice notes. You will thank me later. You will thank me later. Ukipata msaada, ama kama hujapata msaada kwa njia ya haraka kama hiyo, unaweza ukasuia mtu mwingine, dadako, ndugu yako, na yeye pia asiibiwe. Lakini try that way. Nimekuambia kuna vile mambo imepangwa na sitaki kuongea hapa ni nini kimepangwa, maana sitaki kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Mtajionea tu hivi karibuni. Wale ambao wameweza kunipatia SMS, wameweza kunipatia voice note, wameweza kucorrect chochote kile nimekuitisha, we nyamasia tu hivyo, zungumza na mimi hivyo, mambo itakuwa sawa. Nawashukuru.